Moja kati ya maneno ambayo yalikuwepo sana pale mjini kati Dar es Salaam ni anamhusisha huyu mwanadada ambaye ni star wa masuala fulani hivi ya filamu, Nasma Osman. Namzungumzia Nana Dollz, mrembo ambaye anamiliki gorofa. Maisha yake of course yamebadilika kwa kiasi kikubwa sana. Sasa yeye ametupia mbali zile tuhuma zote ambazo zilikuwa zinamwangukia za kuhusishwa kudeti kimahusiano na Othman Idi, namzungumzia Patrick Kanumba bana. So stories zilikuwa nyingi sana na kila mtu alikuwa akizungumza. Nana aliweza kufunguka na kusema kwamba Patrick ni rafiki yangu sana, sijawahi kuwa na hisia naye zozote za kimapenzi. Hayo mnawasikia kwenye mitandao, sijui mnayatolea wapi. Habari hizo ni za uongo. Alifunguka hivyo Nana Dollz. Na kuna kipindi fulani hivi of course nilipata nafasi ya kukaa na washikaji wa karibu, na wenyewe walikuwa wanasema kwamba da Dogo Janja amejiweka pale, licha ya kwamba sio official, huenda official akawepo, lakini hizo ni story ambazo nilipewa. Lakini sasa kama Nana Dollz mwenyewe amekataa, sisi ni nani tupinge? Sisi tumeshakubali, si ndio? Bana, subscribe usisahau hapo chini.